Tuwe wa kweli. Na hii serikali maana iliundwa kwa misingi ya uongo. Ndio wanasema ati ilikuwa ni kuchumbia msichana aingie kwa boma, na ndiposa unaona hata siku hizi ndoa zimekuwa ngumu sana kwa sababu ya vijana kutumia uongo, kama vile hii serikali inabeba wa Kenya. Kitu cha kwanza, expressway si deni ya Mkenya. Mbona inadudiwa kila wakati? Expressway si deni. Hata jana nikisikiza Murkomen jana kwa news alisema expressway si kidogo tu, acha nimalize.
Maybe Liz, wacha tusign this. Ngoja kidogo, nataka tukuwe na time ya kudiscuss the nature of the ya madeni including expressway.
Hata ile ngoja nimalize. Nimekupatia na nimesema tuwe wa kweli.
Mwache aseme point yake kisha tuje kwako.
Ndio. Unajua huyu ndugu yangu ajenda yake ni moja tu.
Expressway.
Ni kuisukuma siasa, lakini amekosa kitu
Lakini tutakubaliana kwamba expressway pia si deni
Wacha
kimoja, amekosa kitu kimoja.
katika
Ngoja kidogo, amekosa kuleta ufahamu ile rais ametupatia, amesema hakuna miujiza jinsi ya kubadilisha nchi.
tuelezane ukweli. Ongea ukweli. Nimetaja haya, ngoja.
na hiyo tunakubali, na hiyo
Na hiyo si uongo.
Tulia tu,
tunakubali.
Hiyo si uongo.
Mwache amalizie point yake kisha
Na tunasema ukweli. Haya, asante.
nimesema hivi mheshimiwa, na utulie kidogo, wacha relax.
turejee.
Hii serikali maana wameweka mambo mingi yao kwa uongo, hata waheshimiwa wao wanataka kuja kudanganyana. Expressway si shilingi wala deni ya Mkenya, hatukukopa. Ile ni contract ambayo ni PP. So hata jana Murkomen alisema ya kwamba hata hiyo junction inatengenezwa town, hakuna shilingi ya serikali. So msitumie projects ambazo Uhuru alinegotiate kusema ati ni madeni. Jambo la pili, Liz, Uhuru akiingia alipata madeni. Hakuongelelea kuhusu madeni. Hata Mwai Kibaki alipata madeni. Hakuongelea madeni. Unapochaguliwa na umeahidi wa Kenya jambo, ingia kwa ofisi, anza kutatua. Ukipata kuna vuja, kidogo ni maliza, ukipata kuna vuja, namaanisha haya, kila siku kuna jambo hii serikali inasema kila wakati ati hakuna pesa.
Sasa kuna miujiza utafanya utafute pesa ya kulipa. Sasa mpaka ulipe. Dawa ya deni ni kulipa.
Liz, hata leo asubuhi wewe kuja umekatwa ushuru. Kila kitu kinakuwa ushuru. Tangu waingie kwa serikali, ushuru wenye wanaokota inaenda wapi? Wanasema deni tunaanza kulipa Disemba. Tangu last year mwezi wa 9 alipoapishwa, deni ilianza kuokotwa the same day. Inalipa nini? Na deni hatujaanza kulipa.
President was very clear, Eurobond, this is specific debt.
Wacha nimalize. Sawa, Eurobond sio deni peke yake.
Eurobond has matured in December and it's taking colossal amount of money.
Exactly.
That's very clear.
Now how much are we collecting as a government?
So ndugu yangu hapa asiendelee kudanganya Wakenya. Kama iwapo kuna muongo zaidi ni hii chama ya Jubilee na William na Uhuru mwenyewe.
Tunaona hawa waheshimiwa, rais anatumia bilioni 2. Kidogo tu.
Hii na Uhuru mwenyewe na hii serikali yake.
Haya, sawa tu.
Unaona sasa wanajaribu kutupembeleza hivi, kutuongelesha lugha.
Haya. Wekee fan kidogo. Swali yangu Liz ni hii, kabla uende kwa mheshimiwa, sikumaliza.
Mbona nataka kuondoka ukweli kwamba tunajaribu
Mwache amalize.
Nilitaka kuuliza.
kuosha ile uchafu
Tukizungumziana
Nataka nikuulize.
walioianza wenyewe?
Mheshimiwa, tukizungumziana
Haya, nataka nikuulize.
Asante.
hatutasikika na hatutakuwa na manufaa yoyote. Tuendelee.
Kwa rais anajua kwamba tuna deni kubwa tunataka kulipa hapa mbele. Anatumia bilioni 2.5 kusafiri kwa miezi 3. Miezi 3 tu unasafiri angani. Na
Alisema kwamba rais alisema hawezi
anaenda kutafuta,
So, 300 million.
kuketi tu.
anatafuta.